Kwa taarifa hiyo inanipa nafasi ya kupata ama kupumua kidogo na kuacha na semi za siku. Nikirejea nitakuwa na kupasha zaidi. Endelea kuwa nami.
There is no boundary anymore between KNUT and KUPPET. We are teachers, tunakuja pamoja. And very soon, we will have one national summit for teachers, for both unions to speak in one voice.
Raia mmoja mwenye asili ya Italia, Franco Benedict, aliye na makazi yake katika eneo la Watamu, kaunti ya Mombasa, anasema anahofia maisha yake. Hii ni baada ya mpenzi wake wa zamani Judith Pendo Kombe kudaiwa kumtumia majambazi 10 waliompora hela zake shilingi nusu milioni pesa taslim pesa za Kenya.
Benedict ambaye haelewi wala kuzungumza lugha ya Kiingereza, kupitia mtafsiri wake anasema shida ilianza baada yake kuachana na mwanamke huyo aliyekuwa na uhusiano naye kwa muda wa miezi 3. Anadai familia ya mwanamke huyo ilifanya njama ya kufuja mali yake na kumuuzia ardhi anayoishi kwa sasa bila hati miliki.
Sasa vile alikuwa naongea, akasukumwa ndani tayari, wao wakaingia watu wakubwa wakubwa na miwani nyeusi wote. Sasa yeye akasukumwa kule na anasema nini na happen, nini na going on, what is going on here? Then wanasema wewe ka huko. Meza ndo wamevunja na wakaenda na vifunguo vyote vya mlango, wakachukua pesa zake ndani. Yeye amesema saa hii anaogopa kwa vile huyo pia alimthreaten atakuja kumshoot huyo mwenye alimuuzia shamba, ubabake huyo mtoto.
Kwingineko katika kaunti ya Kajiado, jamii ya Maasai imehimizwa kusitisha tamaduni zilizopitwa na wakati, ikiwemo ndoa za wasichana wachanga zinazowaathiri na kuwanyima haki yao na kuwaigiza katika hali ya utumwa.
Stakeholders wengine kusema hii mambo ya FGM inaturudisha nyuma. Kama jamii ya Wamaasai tumesema tumeachana nayo.
Kama njia moja ya kuchangamoto tamaduni hizo, wasichana zaidi ya 70 wa umri wa miaka 10 hadi 14 kutoka vijiji tofauti wamehusishwa katika mpango mbadala wa mafunzo uliofanikishwa na washikadau wa afya kwa muda wa wiki moja katika eneo la Kajiado ya Kati.
The reason why we are here today, we want to fight FGM and ensure that no girl goes through the cut because it's demeaning and it is harmful and it's against the law and it's not healthy. So I encourage people to stop cutting girls, especially young girls, and ensure that they're in school and they have a choice on what they want to do.
Takriban wananchi
Kitilit amesema mradi huo utakaoanza hivi karibuni utafanywa pamoja na ule unaoendelea wa bwawa la Leguruara katika maeneo ya Kilgoris na Suswa.
Soon, I think very soon, we are coming here to do the launch with the governor. And at one time there was some conflict between the road and the water. But I'm pleased to say we are very grateful with the governor because he came and we assisted us in elevating that kind of conflicts, which are very common in most areas of development, especially in many counties. Transmara, we have also another project that we are doing in Transmara. It's called Leguara Dam, and it's also done by Rift Valley. We have another project that we are doing in around Suswa area. We are also doing some desiltation and many, many other areas around this Narok area and other parts of the country.
Wakurugenzi wa bodi ya maji ya Bonde la Ufa kilichofanyika mjini Narok. Bodi hiyo iliyoteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta inafanya ziara ya ukaguzi wa miradi katika kaunti ya Nakuru, Nyandarua, Baringo, Elgeyo Marakwet, Pokot Magharibi na Turkana kwa minajili ya kutathmini njia mwafaka ya usambazaji wa maji ikishirikiana na serikali za kaunti.
We are really grateful to the national government through Rift Valley to come up with that big project. I know we'll partner more with Rift Valley to supply water in the entire Narok.
Serikali za kaunti zimehimizwa kushirikiana kikamilifu.
Takriban wananchi 50,000 katika kaunti ya Narok ama mjini Narok wanatarajiwa kufaidika kutokana na mradi wa siwa wa thamani ya shilingi bilioni 1.5. Haya yamesemwa na John Kitilit aliye katibu katika bodi ya huduma ya maji katika bonde la Ufa.
Kitilit amesema mradi huo utakaoanza hivi karibuni utafanywa pamoja na ule unaoendelea wa bwawa la Leguruara katika maeneo ya Kilgoris na Suswa.
Soon, I think very soon, we are coming here to do the launch with the governor. And at one time there was some conflict between the road and the water. But I'm pleased to say we are very grateful with the governor because he came and we assisted us in elevating that kind of conflicts, which are very common in most areas of development, especially in many counties. Transmara, we have also another project that we are doing in Transmara. It's called Leguara Dam, and it's also done by Rift Valley. We have another project that we are doing in around Suswa area. We are also doing some desiltation and many, many other areas around this Narok area and other parts of the country.
Wakurugenzi wa bodi ya maji ya bonde la Ufa kilichofanyika mjini Narok. Bodi hiyo iliyoteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta inafanya ziara ya ukaguzi wa miradi katika kaunti ya Nakuru, Nyandarua, Baringo, Elgeyo Marakwet, Pokot Magharibi na Turkana kwa minajili ya kutathmini njia mwafaka ya usambazaji wa maji ikishirikiana na serikali za kaunti.
We are really grateful to the national government through Rift Valley to come up with that big project. I know we'll partner more with Rift Valley to supply water in the entire Narok.
Serikali za kaunti zimehimizwa kushirikiana kikamilifu huku ikitarajiwa maji hayo yataongezeka kwa lita 4,000 badala ya lita 1,000 iliyokuwemo awali mara tu mradi huo utakapokamilika.
Kwa taarifa hiyo moja kwa moja narejea katika jukwaa la maoni yako, ambapo leo nimekuuliza kwamba je, unamuunga mkono waziri wa leba Phyllis Kandie wa kuwataka walioingia siasani kung'atuka kutoka ofisi za umma? Unamuunga mkono waziri wa leba Phyllis Kandie wa kuwataka walioingia siasani kung'atuka kutoka ofisi za umma? Tuma maoni yako kwa 0721 105 105. Naam, tunapata wazo la hekima kisha nikupashe zaidi. Alindaye midomo yake hulinda nafsi yake, bali yeye asemaye kwa haraka ataangamia.